Aina ya watu hawa katika jamii, shekhe, wako ambao wana mitazamo hii katika matukio ya kutendea wema kwa viumbe, wanyama, lakini hata binadamu, kwa sababu ya ile dhana kuu ya mwanzo kwamba wengi mtu anafikiria akitenda wema atende kwa mtu au kwa kitu au kwa kiumbe ambacho anatarajia kitamfaa kwa siku za mbeleni au kwa namna yoyote ile.
Wengi sana.
Unadhani kwa nini mtazamo huu unabaki katika vichwa vya walio wengi, kwamba hatubaki na mtazamo kwamba tukifanya wema na tukiwa tufanye kwa ajili ya Allah
Mimi naweza nikasema kwamba vitu viwili, moja kati ya vitu viwili. Kitu cha kwanza pengine ni kuto kufahamu ule ujira mkubwa wa jambo mtu ambalo unalolifanya unaopatikana katika jambo hilo.
unaopatikana katika Naam.
Au jambo la pili naweza nikasema kwamba watu kule kuzoea kupata kitu mkono kwa mkono, yani cash. Ahadi za ambazo za Mwenyezi Mungu za kiakhira huwa zimewekwa ambayo ni muakata, yani zimefungwa na muda mpaka sasa. Kwa kuwa mtu hajazoea yani kufanya kitu alafu akapewa ahadi,
Anataka papo hapo au malipo yawe yanayaona yale.
anayaona.
Na hii imefanya Waislamu tumekuwa wazito katika ibada nyingi.
Na ndio maana mpaka unakuta hutuba za Ijumaa, hakuna siku nzuri Muislamu anatakiwa kuwahi kwenda msikitini, na ili uone kwamba tutatakiwa si tuwahi, kumewekwa ofa mbalimbali siku ya Ijumaa, mtu atakayewahi sijui atapata ngamia, sijui atakayewahi sijui atapata nini. Zile ni ofa kama vile kubonus zile zimewekwa, Waislamu tuwahi misikitini.
Naam.
Leo ndio tunazungumza kwa sababu hatujazoea, tumependa kesh. Ingelikuwa kweli wale ngamia wapo msikitini, tajiri kakaa nao, kuna ng'ombe mtu amekaa nao na zizi anawaona
Anawaona pale. Au mtu akitoka basi anaona ngamia yule kawekwa kwa ajili ya fulani, huyu wa fulani, huyu wa fulani.
fulani, kija wana ngamia wako huyu, yule ng'ombe atoka naye bwana Ijumaa ametoka naye.
Mtu anatoka naye, bwana nimetoka Ijumaa leo nimetoka naye. Asingetosha.
Lakini kwa nini ahadi? Yani tumezoea kupata vitu ambavyo kesh, yale malipo tuyaone, lakini malipo ambayo ya baadaye haya hatuwezi, hayana thamani kwetu. Na ndio maana hili linajitokeza, mtu afanya jema alafu unaonekana kama kwa sababu hiyo.